Bwana Waziri wa Habari, Tamaduni na Michezo, Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe ameweza kutoa kauli 15 nzito kwa Diamond Platnumz. Ni zipi hizo? Endelea kukaa hapo hapo, Danny Dee TV itakujuza mengi, lakini end of the day najua kwamba we ni mmoja kati ya wanafamilia wa karibu sana. Kama haipo hivyo, shughuli kama inabakia kwa ni ndogo sana hivi, kwa sababu chini ya video ya kwako iko batani fulani hivi nyekundu iliyoandikwa subscribe. Unafanya kama kuibonyeza mara moja, mwisho siku itakuletea kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification. Wewe utakuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kuenjoy yale mengi na mazuri ambayo yanayotoka hapa ndani. Waziri wa Sanaa, Utamaduni na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe ameeleza kukerwa na msanii Diamond Platnumz kutokana na kumdhalilisha naibu wake Juliana Shonza wakati akihojiwa na kipindi cha The Playlist cha Times FM na mitandaoni. Mwakyembe amesema Diamond Platnumz ameanza kulewa umaarufu. Hata hivyo, Waziri Mwakyembe aliweza kusema ya kwamba kama ni vikao tumekaa vingi sana na wasanii, lakini Diamond hajaweza kuhudhuria vikao hivyo na si wajibu wa serikali kumfanyia kikao chake mwenyewe. However popular he is. Hatuwezi kuwa na sheria kwa wasanii wengine na sheria maalum kwake. Nadhani hizi ni dalili za kuanza kulewa umaarufu, kwani Diamond si kiongozi wa shirikisho la muziki wala msemaji wa chama cha muziki wa kizazi kipya, alisema Waziri Harrison Mwakyembe. Lakini vile vile aliongezea kwamba si busara kwake kushindana na serikali, na kama ana ushauri basi autoe kwa ustaarabu na uzingatiwe, lakini si kwa kumshambulia waziri kwa dharau na kejeli jinsi alivyofanya. Sijaridhishwa hata kidogo, amesema Waziri Mwakyembe. Kwa ndo kitu ambacho alichoweza kumjibu Waziri Harrison Mwakyembe, waziri wa tamaduni, sanaa na michezo, kwa Diamond Platnumz. Lakini end of the day, kama kuna zengwe kubwa sana ambalo linaendelea pale, bado una uwanda mpana sana wa kuweza kutupia komenti yako na kushare chochote ambacho unahisi kipo sawa. Lakini end of the day usisahau kulike. Kubwa zaidi ni kusubscribe, kwa sababu chini ya video kwako iko batani fulani hivi nyekundu iliyoandikwa subscribe. Unafanya kama kuibonyeza mara moja, mwisho wa siku itakuletea kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari umesha turn on notification, yani utakuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kuenjoy yale mengi na mazuri ambayo yanayotoka hapa ndani. Mimi naitwa African Ruben Kenny the Conscious, inakuwa poa. I'm signing out.